Habari za mchana. Kwa jina naitwa Shaima Said Masud, ni mwanafunzi wa Premier Girls Secondary School iliyopo Kiromo Kibaoni, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Shule yetu ina campus tatu, campus ya Premier Girls Secondary School, Premier Boys Secondary School na Premier Primary. Kwa upande wa Premier Girls Secondary School tuna ujumla wa idadi ya 645 wenye ufaulu wa hali ya juu. Kwa mfano, mwaka uliopita, mwaka 2023, kwenye mtihani wa kidato cha pili kulikuwa kuna Division 1 94, Division 2 42. Kidato cha 4 mwaka jana kulikuwa kuna Division 1 31, Division 2 41. Pia kuna michepuo mbalimbali katika upande wa advance kama michepuo ya sayansi, sanaa na biashara. Kwa upande wa sanaa kuna HKL, HGK, HGL na HGL. Upande wa biashara kuna EBWAC, EGM, ECM na HGE. Upande wa sayansi kuna PCM, PCB, PMC na PGM. Pia shule yetu ni bora katika upande wa afya, michezo, burudani na kuibua vipaji kwa wanafunzi mbalimbali. Asanteni sana, karibuni. Kwa jina naitwa Shaima Said Masud, nipo sehemu ya maswali na majibu. Changamsha bongo kwa wanafunzi wenzangu. Tena tukajionee. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Anet.
Kuna bahari ngapi duniani? Kuna bahari ngapi duniani?
Ma.
Aya, hakuna kidevu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Hawa Rashid.
Kuna bahari ngapi duniani?
Bahari ngapi? 5.
Aya, shine. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sheila.
Ni bahari gani kubwa duniani?
Nzuri.
Bahari gani kubwa duniani?
Ka.
Haujui?
Shule.
Haya, saidie.
Pacific Ocean.
Haya, shine. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Eric.
Mbona umepoa?
Amna, naumwa.
Haya, naibu waziri mkuu wa Tanzania anaitwa nani?
Eh?
Naibu waziri mkuu wa Tanzania. Haumjui? Basi chagua rafiki yako yote akusaidie. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rahma.
Haya, naibu waziri mkuu wa Tanzania anaitwa nani? Basi kuna kidevu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Ndio Ridwan Kiluvia.
Haya, naibu waziri mkuu wa Tanzania anaitwa nani?
Sijui.
Waziri wa madini.
Sijui.
Chagua rafiki yako mmoja akusaidie.
Malkia.
Haya, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Malkia, sorry.
Haya, waziri wa madini anaitwa nani?
Mjui.
Basi kuna kidevu. Mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Hussein.
Haya, mbona umepoa?
Hamna, nimejituliza tu hapa nimekaa.
Haya, ili kusafiri nje ya mipaka ya Tanzania ni nini cha muhimu unahitaji?
Visa na passport.
Na nini? Haya, umeshine. Shine. Haya. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Helen.
Nini umuhimu wa kufanya mitihani?
Kupimwa
Kupima nini?
akili ya mwanafunzi na uelewa wa mwanafunzi.
Umeshine. Haya. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Nini maana ya muhula?
Sijui.
Hujui? Chagua rafiki yako mmoja akusaidie.
Anita.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita Vedastus.
Haya, nini maana ya muhula?
Mula ni yani ni kwa kweli sijui, yani nimeshindwa.
Chague mwingine akusaidie.
Yule pale yule nani Blandina yule pale.
Haya. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Raisa.
Haya, nini maana ya muhula?
Ni kipindi ambacho cha masomo katikati ya mwaka.
Umeshine.
Sawa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mercy.
Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ulifanyika lini?
Sijui.
Mchague rafiki yako mmoja akusaidie.
Karen.
Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Karen.
Uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024 ulifanyika lini?
Tarehe 27 mwezi wa 11.
Haya, umeshine.
Nimeshai.
Hii ndio ilikuwa sehemu ya maswali na majibu kutoka Premier Girls Secondary School. Tumeshine.
Kwa majina naitwa Malha Patrick Masumba na leo katika Skonga kwenye sehemu ya Kimbweta tuko katika shule ya sekondari ya wasichana Premier iliyopo Kiromo, Bagamoyo. Mada yetu mezani ni kweli wanafunzi tunatumia muda wa likizo vibaya kwa kigezo cha tuisheni? Twende kwanza tukaangalie fact. Tukirudi kwenye mada yetu mezani, mada inasema, je, ni kweli wanafunzi tunatumia muda wa likizo vibaya kwa kigezo cha tuisheni? Tunaweza kusikia maoni yako?
Hapana, sidhani kama wanafunzi wanatumia muda wa likizo vibaya kwa kigezo cha tuition, kwa sababu kuna wanafunzi asilimia kubwa Tanzania ambao wakikaa darasani hawawezi waka catch up vizuri mambo ya darasani. Kwa hiyo kwa muda wa likizo ni fursa yao au ni chance yao au opportunity yao ya kupata muda wa kwenda kujisomea na kugain mambo ambayo alikosa au hakuyaelewa darasani. Kwa hiyo hiyo ni jinsi tu ya kuridhisha mahitaji yake. Tuition sio kwamba kila mtu ana akili moja kwamba akienda tuition au hela akipewa tuition aenda kuzurura anatoka mitoko. Hapana, wengine kweli tuna uhitaji wa kupata elimu kutoka kwenye sekta za tuition.
Mimi pia nakataa kwa sababu yani hawa walimu wetu wana ufanisi tofauti tofauti katika ufanyaji wao wa kazi. Mwalimu huyu naweza kuwa sijamuelewa, ila nikienda tuition naweza kuwa nimemuelewa zaidi kuliko vile. Kwa hiyo hii napingana na hii mada, na pia naweza kupata ujuzi mbalimbali kutoka kwa wenzangu. Kama nyumbani sikai na watu, ila nikienda kule nakuwa naweza kujamiana vizuri na watu, naweza kupata tabia tofauti tofauti na maarifa tofauti tofauti.
Basi sawa, nahisi kikubwa inabidi tuwe makini tu, lakini tuisheni, kwenda tuisheni ama kuto kwenda tuisheni, kila mtu ana maoni yake juu ya hilo. Mwenzangu hapo, kuna lipi unaweza kuchangia?
Wanafunzi wengi wanaomba wazazi wao, tunaomba kwenda tuition, lakini wanaishia kuzurura na marafiki, kwenda sehemu mbalimbali, sijui tuende wapi, MCT and all that. Kwa mimi naona wanafunzi wengi wanatumia kigezo cha tuition vibaya sana. Yani anaomba mzazi, naomba niende tuition, lakini wanaishia kuzurura na marafiki.
Mwanafunzi wa Kitanzania anapojiunga na tuisheni au anapoenda kwa mafunzo ya tuisheni humsaidia kutunza kumbukumbu kwa kile alichofundishwa shuleni na kumuongezea zaidi na zaidi weledi mzuri wa kujibu maswali, kufanya mitihani na kuweza kujiingiza katika mambo mbalimbali. Kwa mimi naona mwanafunzi anapoingia kwenye sehemu kama hizo au tuition, anakuwa anaongeza weledi wake, kwa sababu familia nyingi za Kitanzania watoto tu wanakuwa anaachiwa mamlaka nyumbani, TV inakuwa ni ya kwake, sehemu friji inakuwa anaimiliki yeye. Kwa hiyo vile vitu alivyofundishwa shuleni vinakuwa ni haraka sana kutoweka. Kwa hiyo mtoto wa Kitanzania anapopelekwa shuleni humsaidia kuongeza maarifa na kumfanya azidi kuongeza weledi wake wa kusoma na aweze kumaintain. Kwa Kwa sababu akili yake muda wote inakuwa updated.
Tunaendelea na mjadala wetu. Mada yetu iliyokuwepo mezani ni ya moto kweli kweli, maana kila mtu ana maoni juu ya mada yetu iliyokuwepo ambayo ni kweli wanafunzi huaga tunatumia muda wa likizo vibaya kwa kisingizio cha tuisheni. Ndugu yangu Aziza hapa, kuna jambo lolote unaweza ukaongezea juu ya mada yetu?
Kwa dunia ya sasa ilivyobadilika, matukio ni mengi, ajali zimekuwa ni nyingi, utekaji, mambo ya ajabu ajabu yametokea ambayo yapo hasa yapo kinyume na jamii yetu. Kwa mimi binafsi naona kama wazazi wangekuwa sana makini kuhusu swala la tuition. Yaani sijui mzazi atafute mbinu ya namna gani, mbinu zipo nyingi sana kuhusu elimu, lakini swala la tuition wawe makini sana, kwani mabinti wengi, vijana wengi wanapotea kimaadili kwa sababu tu tuition. Oh, mama anataka kwenda tuition, najua physics inanisumbua au mathematics inanisumbua. Anapewa pesa ya tuition, nauli, anaaga, anaondoka. Anafika anaenda la sehemu kama MCT. Akishafika MCT anakutana na marafiki. Kila rafiki ana jinsi alivyolelewa, ana kitu chake kichwani, anataka muinfluence nini yeye hajui. Kwa hiyo unakuta kwenye swala la tuition inatumika kuangamiza vijana wengi ambao hawapo makini.
Tumesikia hapo mwenzetu amechangia kingine cha msingi kweli kweli, lakini mimi ningependa kusikia kutoka kwenu marafiki zangu. Watu wengi wanaenda tuisheni ama wanaaga nyumbani wanakwenda tuisheni alafu wanafika huko nje wanafanya mambo yao mengine. Sasa mimi ningependa kujua ni maoni gani ama ushauri gani mnapenda kuwapa marafiki zetu wale wenye hiyo tabia ya kuaga nyumbani alafu wanafika huko nje wanafanya mambo ndio sio, kwa sababu pengine wao ndo wanakuwa chanzo cha sisi tunaotaka kusoma ama sisi tunaotaka kujua zaidi kupitia tusheni tukakataliwa kupewa ruhusa nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, mna maoni gani juu ya wale ambao huaga wanafanya mambo kama hayo? Zena, unaweza kutueleza kidogo?
Ndugu zangu, acheni kufuata vishawishi vibaya. Unatuponza sisi hapa, mnatuponza sisi ambao tuna kweli tuna uhitaji wa tuition. Hatuelewi jamani, masomo mengine yanatupiga chenga, afu nyie mnaenda kule, yani mnaomba tuition afu mnaenda kufanya mambo ya ajabu, mitoko. Mmetia nia ya kwenda tuition kwa sababu uelewi somo fulani, nenda tuition ukasome, sio kufuata vishawishi vibaya. Tia nia, muombe Mungu akuongoze katika masomo yako ya tuition, basi soma, ugain knowledge bwana. So unaenda kule unafanya mambo ya ajabu ajabu bwana, unatuponza.
Jamani, tumemsikia Zena hapo ametoa ushauri mzuri sana kwa wale marafiki zetu ambao mko huko mnapenda kutumia muda wa tuisheni ama kisingizio cha tuisheni kufanya mambo mengine yasiyokuwa na tija. Kusocialize kupo ama kujuana na marafiki duniani kupo, tunatumia njia mbalimbali kujuana ama kutengeneza marafiki, lakini isiwe chanzo cha sisi kuaga kwenda tuisheni alafu tukafanya mambo ambayo sio salama. Mimi nahisi mmoja wetu hapa angejaribu kutueleza ni athari gani ambazo mtu anaweza akapata akitumia kigezo cha tuisheni akatoka akaenda akafanya mambo yake mengine. Ni italeta athari gani katika jamii ama kwa mtu huyo mwenyewe? Furaha, unaweza ukachangia kidogo hapo?
Kwa wale wanafunzi wa Kitanzania ambao wanatumia muda wa tuition au wanaomba kwenda kujifunza zaidi, halafu wakafanya mambo yao ndivyo sivyo, au wakafanya mambo ambayo hayapaswi kufanya, inaleta athari nyingi, kwa sababu inaweza ikampelekea mtu kujiingiza katika vishawishi, akapata mimba za utotoni, akajiingiza kwenye nanili, akapata magonjwa makubwa kama ukimwi na mambo na athari nyingine nyingi. Lakini kwa mimi ushauri wangu ni nashauri wanafunzi wa Kitanzania, sisi wenyewe tuwe na msimamo thabiti. Tuwe na msimamo thabiti kwa chochote tunachokifanya, kwa sababu tuition huleta positive impact kama tukisimama na tukiwa na malengo.
Basi sawa, tumemsikia mwenzetu hapo ametoa ushauri na pia ametueleza athari za kuomba ruhusa ya kwenda tuisheni alafu tukafanya mambo ambayo sio. Mimi nahisi tungepata chochote cha mwisho. Cindy, una kidogo cha kuchangia katika mada yetu ya leo?
Mimi naona tuition zipunguzwe kwa sababu ufundishaji wa shule, kwa mfano somo la bookkeeping na ufundishaji wa tuition vinakuwa kama ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inapelekea kwa mwanafunzi anaenda kujifunza vitu vingine tuition na vitu alivyofundisha mwalimu wake ni vitu viwili tofauti, inakuwa vinamchanganya. Kwa mfano somo la bookkeeping. Kwa vitu vya tuition vipunguzwe sana.
Tumeweza kusikia pia hapo kwamba kumbe kuna uwezekano tunaoendaga tuition tukafundishwa vitu viwili tofauti, yani shule tukapata maarifa haya na tuition pia tukapata vingine. Matokeo yake tukirudi darasani tuna koroga mambo, mambo yakawa sio mambo. Kwa hiyo pia inawezekana tuition ina athari kwamba tunafundishwa vitu vingine either nje ya uwezo wetu ama ambavyo havina quality kama ambavyo tungevipata mashuleni kwetu.
Hilo ni jambo zuri na nahisi watu tumesikia maoni yenu, tumefurahishwa na kuchangia kwenu mada, lakini mimi ningependa niulize swali kidogo. Je, hizi tuition ambazo tunaenda mnadhani zinaleta faida ama zina hasara kwa kiasi kikubwa tunapokuwa katika tuition? Kwa sababu shuleni tunajifunza, lakini tunaporudi nyumbani tunasema tuition ni jambo tu ambalo ni la ziada ili tuweze kupata elimu ya ziada. Sasa ndugu zangu, marafiki zangu hapa ambao tupo leo mezani tuna discuss mada hii, mnadhani kwamba kwenda tuition kuna athari nyingi ama kuna faida nyingi zaidi? Jamila, unaweza kutueleza kidogo?
Inategemeana na msimamo ambao alikuwa nao huyo mwanafunzi. Mwingine anakuwa anaweza kuingiwa na vishawishi sana akajiingiza kwenye mananili mabaya, ila tuition sana sana ina athari, yani ina hasara nyingi kuliko faida zake, kwa sababu kule mtu anaweza kuwa yani hajielewi, yani haelewi kitu gani ameenda kufanya. Yeye amepelekwa kusoma ila hafanyi kile anachotakiwa kufanya. Anaona anaweza kaenda msiti kama pre-medic tuseme tuition. Kule watu wako wengi sana. Anaacha kwenda tuition, anaenda zake msiti, anaenda zake sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo ina athari nyingi kuliko faida zake. Sawa, unaweza kupata maarifa ila ni tofauti na hasara zake. Hasara ziko nyingi sana.
Tumesikia pande zote mbili. Kuna waliokubali mada siku ya leo kwamba ni kweli huaga tunatumia muda wa tuition vibaya kwa kigezo cha, yani muda wa likizo vibaya kwa kigezo cha tuition, na kuna ambao wamekataa mada siku ya leo. Kwa hiyo mimi nahisi hata wewe uliokuwepo huko unaweza kutupa maoni yako ili tuweze kujua kipi ni kipi, kipi ni bora, kama tuition ni vizuri ama tunayopata shuleni yanatutosha kwa ajili ya kukabili mambo tofauti tofauti tunapokuwa katika jamii huko.
Kwa jina naitwa Nasra Suleiman, mwanafunzi wa kidato cha tatu, mchepuo wa sayansi katika shule ya wasichana Premier. Mtu wangu wa siku ya leo ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyezaliwa tarehe 27 Januari kisiwa cha Unguja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alianza elimu yake mwaka 1966 na kumaliza elimu yake mwaka 1976. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia kwenye siasa kwa miguu yake yote miwili mwaka 1977 akianza kama karani. Mheshimiwa wetu huyu Samia Suluhu Hassan alipitia sekta mbalimbali, akapitia na kazi mbalimbali kwa miaka kadhaa na miaka nenda rudi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwaka 2014 alikuwa kama mwenyekiti mgombea mwenza wa bunge. Hivyo basi baada ya miaka kadhaa, miaka kama 5 hivi kupita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa rais wa kwanza shupavu mwenye nguvu wa kike ambako aliweza kuongoza Tanzania yetu hii. Pia Mheshimiwa Suluhu Hassan huyo huyo ni rais wa kwanza wa kike Afrika Mashariki nzima. Nimempenda sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ningependa kuwa kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri wake. Na huyo ndo mtu wangu wa siku ya leo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumefurahi kwa kujiunga nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho Premier Girls Secondary School, na tunaamini mmejifunza na kuburudika kwa yote yaliyofanyika ndani ya Premier Girls Secondary School. Kwa jina naitwa Shaima Said Masud, asanteni sana na karibuni pia.